Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, ni Jumatatu nyingine tena tunakutana kwenye News Box kupitia Kismaty TV. Mimi naitwa Joseph Samuel. Okay, siku ya jana ilikuwa ni shamra shamra, au sio, upande wa Arusha baada ya timu ya Simba kuwasili hapa jijini na kujiandaa kwa ajili ya mechi siku ya kesho dhidi ya African Lyon, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara, ambapo wataenda kumenyana na timu ya African Lyon katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid siku ya kesho ambayo ni tarehe 19 mwezi wa pili 2019. Hivi ndivyo ambavyo timu imekuwa na mapokezi, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa katika mapokezi ya timu hii ya Simba pindi ambapo wamedondoka hapa jijini Arusha, shamra shamra, lakini pia watu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuona jinsi ambavyo Kagere anafanya au vipi, au jinsi ambavyo atarudia lile ambalo alilifanya kwa timu ya Yanga. Kama unafuatilia vizuri ligi kuu, msimamo ni kwamba Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 58, lakini pia Azam FC wakiwa wanafuatia na pointi 49, Simba ni watatu wakiwa na pointi 39, huku KMC FC wakiwa na pointi 37, Lipuli FC wakiwa na pointi 37 pia. Lakini pia timu ambayo inaburuta mkia ambayo ndio inakutana leo na ndio inakutana siku ya kesho na Simba ni African Lyon ambayo ina pointi 21. Je, watachomoka kwa Simba? Tusubiri tuone inakuwa vipi. Hii hapa inaitwa News Box. Yes, wakati weekend siku ya Jumamosi tumempumzisha Godzilla au vipi? Moja kati ya washikaji ambao wako karibu kabisa na Godzilla ni Roma, japo watu walikuwa wanafikiri kwamba mshikaji ni rival ama mtu ambaye hayupo vizuri na Godzilla hayati ambaye ametutoka wiki iliyopita na kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa Roma weekend hii hapa pindi ambapo alikuwa Mwanza amefanya kitu ambacho kimekuwa ni kama cha kuvutia na cha kumwenzi bwana Godzilla ambaye hatupo naye kwa sasa. Hivi ndivyo ambavyo Roma alifanya pande za Mwanza kwenye show yake.
Najua mnampenda Godzilla, tunyooshe mkono mmoja juu, heshima kwake, tuinamishe vichwa chini kwa ajili ya kumwombea apumzike pahala pema peponi. Raha milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Golden Mbunda aka Godzilla, amina.
Okay, upande wa story nyingine ni kwamba siku ya jana mtu mzima Kanye West ameposti klipu ya video akiwa anaonekana akiwa studio. Inaonekana kuna kazi nyingine mpya inakuja kutoka kwake, lakini pia ni moja kati ya kazi ambazo zinategemewa kwamba ni kazi zitakazokuja na shots ama zitakuja na majibu makali kumwelekea rapper mwenzake wa nchini Marekani ambaye anaitwa The Game. Baada ya The Game kwenye kazi zake za album mpya ambayo bado hajaitoa but kazi zimeshatoka, kupeleka mashambulizi kwa Kanye West dhidi ya Kim Kardashian kwamba jamaa, kama unakumbuka, amerekodi ngoma na kutoa mistari kwamba ameshapita na Kim Kardashian, amekuwa naye kwenye mahusiano, na pia hata ndugu yake Kim Kardashian ambaye ni Kylie Jenner ni moja kati ya watu ambaye amepita nao kwenye mahusiano, na mbaya zaidi ni amewaweka kwenye mistari ya ngoma yake ambayo ameitoa juzi kati. Lakini pia kikubwa ni kwamba Kanye West naye amekuja na kazi mpya, inaonekana kuna kazi inakuja kutoka kwake. Kwa hiyo tusubiri, je, atarudisha mashambulizi kwa The Game ama itakuwa tu ni kazi kama kawaida? Lakini kumbuka tu kwamba Kanye West amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wameshatoa album ambayo ilikuwa inaitwa Yandhi ambayo imetoka mwaka jana mwishoni 2018, na amekuwa ni moja kati ya mtu mwenye impact kubwa sana kwa upande mzima wa kutengeneza beats na kutengeneza kazi za wasanii wengine. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitakuja. Hizi hapa ni News Box, lakini pia kikubwa ni kwamba Simba wako mjini A-Town Arusha kwa ajili ya kukipiga na African Lyon siku ya kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tusubiri tuone pia nini ambacho kitatokea. Waburuta washika mkia wa ligi kuu ya Tanzania bara African Lyon watachomoka kwa Simba au ni kwamba Simba wataendelea kuwapigilia misumari, kuendelea kuwaweka katika nafasi ya chini African Lyon siku ya kesho. So hii ni News Box. Mimi naitwa Joseph Samuel. Tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.